Guys, mi huanga nasema watu wengine ni kaa shaitani because niambie, mamako anaenda kubeg kwa Kanyari na wewe ni millionaire, multi millionaire, unakaa America, lakini huwezi enda kusaidia mamako. Mamako heri alale njaa, akufe njaa, lakini huwezi msaidia because ya ego yako na venye uko America unaonekana mtu ameokoka kuliko wengine. Sikiza.
Mama ya Jane Muthoni amekuja tumsaidie, ako na shida ya macho, anataka kufanywa operation ya macho ndio aone pale Kikuyu, na mimi nilimwahidi nitamsaidia afanywe hiyo operation ya macho. Huyu mama hata ukimuona hivyo, saa zingine anakosa mpaka chakula ya kukula, anasaidiwa na majirani.
Okay. Nĩguo.
Anasaidiwa na majirani.
Umesikia venye huyo mama amesema neguo? Neguo inasema ni ukweli. Yaani nimewatch hii video mara ya kwanza nikasikia kulia because I can't believe me naweza achilia my own mother to a certain extent that amezeeka, nimwachilie akose kitu ya kukula. No, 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 no. You know, saa zingine mnasema, oh, kuna wazazi toxic, but do you know the price of having a mother? Do you know the price? Mama anafaa kuheshimiwa. Na sisemi tu mama, hata baba. I cannot allow my own father aende akalale njaa ili nifurahishe watu, niwaonyeshe venye, oh, my father was toxic, sijui no. Even if he was toxic, even if she was toxic, I do not care. She or he is the reason niko hapa. Maombi yake imenifikisha hapa. Alinizaa akanileta hapa. Saa hii hana hata nguvu ya kufanya vyovyote na maisha huanga ina happen. Tuongee tu ukweli. But huyu msichana wake ako Amerika, anakujanga anasema, oh, mamake ni mujinga, mamake sijui anakuwa wazimu, mamake sijui hajielewi. Unatusi na unakataa your own mother. You know that is the craziest thing nishaisikia. Ati mtu anajisi ati materetha materetha, mtu anaimba huku gospel alafu anatuonyesha venye yeye ni daimono. Oh, kahaha Jane Muthoni. This is so bad. Ni msanii wa gospel but hii madharau ambao anaendelea kufanyia mzazi wake, ai jamani, surely. Alafu unatokelezea hapa kusema, oh, hii hata amefanya sana, amefanya sijui nini. One day one time nilisikianga Jane Muthoni akiconfess akasema, oh, alibuyia mamake mzazi ploti. Hatujakata ulimbuyia ploti, but unataka akule mawe ya hiyo ploti. Oh, alikuwa anataka kuuza hiyo ploti na alikuwa anaitisha title deed. Okay. So what? Hungempatia title deed? Huyo ni mamako. Hata unaweza kataa kuuza hiyo shamba, but make sure anapata at least food ya kumsustain for the next months. But you are not doing that. Alafu unatokea unasema, oh, you know guys, this and this has been happening. Hebu sikia hii confession ya Kanyari.
Kosa mpaka chakula ya kula, analala njaa. Mimi ndio namsaidiaga saa zingine, na saa zingine anasaidiwa na majirani, lakini leo amekuja hapa ili tumsaidie na tutamsaidia, atafanya hiyo operation. Nitakuona baada ya ibada shosho, nikusaidie maana ya hiyo operation nataka, lakini saa hii sekretari wangu bebi, mpatie 10,000. Wacha mpatie
Hallelujah. Amen.
ndio apate chakula ya kukula.
Mi huanga napiga Kanyari saa zingine nasema Kanyari ni wazimu, but kama kuna kitu huanga inanifurahisha na Kanyari, hata kaa ni mwizi. You know, kila mtu ni mwizi. Ni extent tu, kila mtu anakuwa mwizi. Tusikuje kujifanya, oh, mi si mwizi. Hata maybe uliiba machungwa ya jirani yako, maybe uliiba mayai ya bwanako, alafu unakuja unasema mimi si zote ni wezi, lakini kuna kuanga na stages. Kuna kamwizi, kimwizi, kokumwizi, alafu kimwizi. Sasa kama Ruto kimwizi. Alafu niseme hivyo nisikie ambassador wa Nigeria amesema nideportiwe haraka. Eh?
Nideportiwe nikifika JKIA napata hapo nimegojewa kupelekwa Kamiti maximum prison because ya kusema Kimwezi. Ay, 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 ay. Very useless. Okay, Kanyari alifanyanga scandal kubwa sana. Kanyari hakurape mtu, hakudinya sijui shosho fulani, hakufanya kitu ingine, hakuenda kwa mganga ama mchai. Yeye aliibia watu na 310. Na mi nikiangalia sionangi ikiwa very big deal. Si ni venye tu wanasiasa wanaibanga, hata wewe si ni venye huanga una bribe on your way out, ha? Hiyo bado tu ni wizi. But huanga tunaona Kanyari akiwa na oh yes, Kanyari anakuwa na kautoto fulani na kaujinga fulani, lakini kila mtu si anakuanga nayo. But Kanyari huanga anasaidia some of this particular time. Can you imagine mtoto wako anakudisown kwa public platform, anasema wewe sio mzazi wangu and I will not care about you. Inakaa ni kiundu traumatizing. When you think about it, ni kiundu very traumatizing. But a lot of you could not agree with this. Mnakuja mnasema, oh, ni propaganda, ni propaganda ziko hapo. Propaganda gani? Can you show me the propaganda?
La kwanza.
Mũkĩnyita nĩ mũgũteithio nĩ Jehova Ngai, ũguo mwaigua nĩguo kũrĩ, na mbura rĩu ĩkaiyũria rũĩ, na maĩ magacoka magacoka thĩ. Rĩu nĩ njũĩ mũhuko wa ciana ciakwa nĩ thĩ ũcokete, na nĩkĩo njĩtĩtie cikaga. Na rĩu handũ ha njikare ndĩ mũrwaru maitho na ndĩ na mĩaka ndigarĩtie rĩa gũtungatĩra Ngai rĩ, kaba njĩtie andũ aitũ aya Ngai atũheire, nĩgetha wĩna kĩndũ andeithie tu.
Nĩma.
Na ndikanyitwo na mahĩtia, na ciana cia igũrũ matikanyita na mahĩtia, tondũ nĩnjũĩ nĩ mbeca ciao ithirĩte, na cingĩthira niĩ kũndũ gĩtora ciana, no nginya hoe kũrĩ andũ tondũ ndingĩkua nĩ
Sikiza hapa kwa wenye hawakuelewa Kikuyu. Huyu shosho ama mama ya Jane Muthoni ametokezea akasema ni pesa ya watoto wake imeisha, ndio maana hawana uwezo wa kumsaidia kumpeleka hospitali akatengenezwe macho. Na juu haezi endelea kukaa hivyo bila kuona, na amebakisha miaka kadhaa ya kuendelea kumtumikia Bwana, ndio ameona aende aombe usaidizi kwa mchungaji, ampeleke hospitali macho yake itengenezwe. Hata sijai explain na Kiswahili mzuri hivyo. Munafaa munipigie makofi inogo ishi. Munafaa, munafaa, munafaa. Sijai ongea Kiswahili. Hey, ni kama nimemeza inaitangwaje kamusi. Kamusi ya Kiswahili sanifu. Mm? Can't you see matamko ya shisha yote imeingiana jinsi ambavyo ngeli ya awa inafaa kuwa. My guys. Okay, ya Kinuthia. Hamwezi nipigia makofi. Hiyo Kiswahili. My guys. Hata mi nimejiogopa nikajiangalia, da. Huyo ni mimi natamka Kiswahili hicho. Kinatoka kwenye kinywa changu mimi. I've never been proud like that. Huh?
Ng'aragu na ndingĩkua nĩ ũndũ wa maitho kana ndũre nyũmba. Ngai amũrathime.
Hapo mwisho mwisho amesema hawezi kufa juu ya njaa, heri aende aombe. Alafu mwisho mwisho akasema Mungu awabariki. Ngai amũrathime. Now guys, kuna watu wengi wamesema pale kwa comment section, na kuna mama mmoja anaitwa Miss Faye Imani amesema I can't blame Jane Muthoni cause some mothers are toxic sana. You know, mi huanga nacheka nikiona when women they are trolling older women thinking hawatawahi zeeka. Unakuja unaongea matope because ya mamako juu amezeeka, ukidhania maybe hutawahi zeeka kama yeye, ukue in that particular same situation, ushindwe saa kujiexplain. So nataka kwanza hii tuielewe kidogo because hii sasa mimi sitaungana na wengi wenu. Kama mnakufa mkufe. This is the reason. Mama ambaye alikubeba miezi 9 akakupeleka shule akakufanyia hizo mambo zote until you are 18, si ndivyo? Amekusponsor na amekupenda hiyo time ingine yote.
Wewe ukatoka ukaenda ukaolewa ukafanikiwa ukafanya kila kitu. But unataka kusema kwa hii time yote hakuwahi kuua, hakuwahi kuweka kwa choo, hakutumia abortion pill, hakuwahi kufanyia hizi vitu zingine zote mbaya. Alafu unakuja unaniambia ako toxic. Ako toxic aje? Hebu ni jaribu kunielezea ili nielewe. Alikubeba miezi 9. Ako toxic. Hey. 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 Kuna mtu amesema Miss Matara ati hii nayo hatuchangi. Wewe kwanza Miss Matara, wewe ni mjinga because Kanyari amesema atasimamia kila kitu. So hakuna kuchanga, mlikuwa mnachanga. Kanyari ni multimillionaire, ako na pesa nyingi na amesema anasimamia kila kitu. So wewe kutokelezea unasema huchangi, unakuja kuambia nani huchangi? Kanyari amesema atampeleka hospitali, atampatia food, atampatia kila kitu. So wewe kusema hatuchangi, umesikia kaa kuna mahali kunaitishwa mchango? Jamani, saa zingine watu wanakuwa na kiherehere ingine mbaya. Triza amesema I cannot abandon my mother under all cost, hata kama ni mchawi. Live wrong my mom wherever you are. Kanyari msaidie, blessings. John Kamau anasema si niliona Jane Muthoni alikuwa JCM. Okay, Muthoni Dirango waiting for Shiro wa Oakland in comeback. Aha, Joey anasema woi wazazi wetu why do this? Hmm? Why do this? Eh? Yeah. Blessed Pesh anasema some mothers can be very toxic and dramatic. Ah, mzazi mzee hivi, kuna age ingine you are past that particular nonsense. We ukigonga miaka ya huyu mama, my guys, what is there to bring drama? Nini hiyo inaleta madrama ukiwa mzee hivi at this particular age? Niambie, hebu ni show, just show me, niambie okay, kwa hii miaka ako nayo anafaa kuwa hivi toxic ama dramatic. Okay. Mi kuna kitu naitanga exception. Unaona mtu akifikisha age ya 70s, hiyo ingine inakuanga grace period. Usistress huyo mtu, hata kaa anasikia kwenda kunyambanyambanga kwa nini, kwa pate zote, anasimama kwa kanisa pale kwa sadaka, anaamua anagoga dole moja kubwa sana, anagoga dole ina hiyo yote. Wacha afanye, wacha enjoy. Sasa hiyo ni time yake, hiyo tunaitanga the God's grace, because miaka ya Mungu nasikianga inakuanga 70, hiyo ingine inakuanga grace, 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 grace. Hata amekisikia ataenda kwa pate zote akipiganga nduru, akuwe dementia, akuwe wazimu. Sasa hiyo ni age ya kurespect hiyo mzazi tu, heshima ya mwisho kabisa. Wacha afurahie sasa ile time amebakisha yote, eh? Wacha asikie ni kaa ako paradise. But hii yenu, oh, tit for tat is a fair game. Hey, I'll not do this. In fact, unapatanga watu hata wakipiga wazazi, oh, nataka inheritance. Nakaa hivi najiuliza, ai, si mali ni mzazi wako alitafuta afanyie venye, hafai kuteseka, hafai kuteseka. Oh, ati heri akufe, lakini msikate hata kashamba aende akatengenezwa hospitali, sijui mkate shamba muuze apate chakula ya kuendelea kuishi. Hii ni mali yake alitafuta, ni investment yake alitafuta. Nataka uelewe hivyo. Wewe enda utafute yako, enda utafute yake. Hii ni yake alitafuta, so wewe enda utafute yako, ili ukizeeka na wewe utaitumia venye unataka. Oh, huyo mzazi hata gawia nani, ni kama ulikuwa hapo akinunua shamba, hata gawia sijui hatafanya nini, ni kama ulikuwa hapo akitafuta. Entitlement. Mnashinda hapo mkisema oh, wazazi ni toxic, kumbe nyinyi ndio toxic my guy, na hamtaki kuamini, kuelewa, kusikia. You are running from the truth. Hey, God forbid, but Jane Muthoni,